Uhali gani mtazamaji wa Toka Zamani TV, mimi naitwa Shehani Mzaina. Leo hii tupo hapa katika ofisi za makao makuu ya Shirika la Umeme Tanzania mkoa wa Ruvuma TANESCO, na tupo hapa kwa ajili ya maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja. Akihutubia katika kilele cha maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja, mgeni rasmi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma Odo Mwisho amesema azma ya serikali inaongozwa na Chama cha Mapinduzi ifikapo mwaka 2023 vijiji vyote vinapata huduma ya umeme.
Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kipindi chake, kati ya maeneo ambaye ameyatilia kipaumbele ni pamoja na kuhakikisha wananchi wote wa Tanzania, hasa wakiwepo wananchi wa vijijini, anahakikisha wanapata umeme wa uhakika. Na jambo hili ndio tegemeo, ndio ajenda yake kubwa, ndio adhima yake, kwamba ifikapo mwaka 2023 vijiji vyote na vitongoji vyote viweze kufikiwa na huduma ya umeme. Lakini niwahakikishie namna ambavyo Mheshimiwa Rais ameadhimia jambo hili litekelezwe, kama wasaidizi wake hawapo makini, hawako tayari, zoezi hili linaweza likawa ndoto. Lakini nichukue fursa hii niipongeze sana Wizara ya Nishati, namna ambavyo wamelipokea agizo la Mheshimiwa Rais na ambavyo wanalisimamia kwa dhati, na hata leo tunashuhudia maeneo mbalimbali umeme unasambazwa na huduma ya umeme inapatikana hadi vijijini.
Kwa upande wake, meneja wa TANESCO mkoa wa Ruvuma Eliseus Mahelela amesema shirika hilo limefanya shughuli mbalimbali katika mkoa wa Ruvuma ikiwa ni pamoja na huduma maalum ya kuunganisha wateja chap chap.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi hiki cha wiki zima kuna mambo mbalimbali ambayo tulikuwa tukiyafanya katika kuadhimisha siku ya huduma kwa wateja. Jambo la kwanza ambalo tumefanya, tuwatembelea wateja wetu na kuwasikiliza. Kwa hiyo tulitembelea wateja mbalimbali wakubwa ambao na kuna nini na kuwasikiliza maoni yao. Tukatoka tukaenda mtaani katika kutangaza huduma za TANESCO, na baada ya kutoka mtaani kwenda kuzungumza huduma za TANESCO, tukaenda kutengeneza huduma zetu za chap chap. Kuna huduma zetu za chap chap ambazo siku hizi tunazo siku hizi. Unalipa hapo hapo, tunakuunganisha umeme hapo hapo. Kwa hiyo haya ni maboresho ambayo tumekuwa tukiyafanya katika wiki la huduma, na sisi tunashirikia kilele chake hapa. Hasa lengo ni kubwa ni kuhakikisha kwamba huduma zetu zimeboreka. Yule mwananchi wa chini kule asisumbuke kutaka kuunganisha umeme mpaka mjue mjomba au shangazi TANESCO au nani. Tunataka tuunganishie haraka haraka. Tukitaka ana tatizo la umeme na sisi tuishughulikia haraka haraka. Hiyo ndio dhima ambayo tumekuwa tukitembea nayo karibia wiki zima zote katika kusherehekea huduma kwa wateja.
Mmoja kati ya watu waliounganishwa na huduma ya umeme ni Nasra Hassan. Yeye anaeleza namna alivyohudumiwa katika kipindi hiki cha maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja.
Huduma imeenda vizuri, imeharakishwa, naifurahia pia. Tangu nimeomba huduma hata mwezi mmoja haujaisha. Nimeomba umeme, nimelipia ndani ya siku 2. Ni leo nimekuja kuunganishiwa. Kwa hiyo huduma zao zipo vizuri sana yani.
Moja kati ya mambo ambayo yamesemwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma Odo Mwisho ni namna ambavyo shirika la umeme Tanzania lilivyoweza kuboresha huduma hii hapa katika mkoa wa Ruvuma ukilinganisha na siku za nyuma. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua. Nikukumbushe, kama wewe ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tufuate huko. Asante kwa sasa.